Asifiwe sana.
Uko salama?
Mimi niko mzima, nashukuru Mungu sana, neema yake Mwenyezi Mungu imenitosha.
Yes. Amen.
Na nashukuru Mungu sana kuwa hapa siku hii ya Alhamisi.
Oh yes.
Ni siku njema Bwana ameifanya tuweze kuwasiliana na kufikia wasikilizaji wetu mahali walipo.
Ni kweli.
Na nashukuru pia kukupata ukiwa salama.
Yes.
It's my joy always to be here.
Nashukuru pia kukuona.
Amen.
Karibu sana kwa ajili ya neno.
Asante sana. Mpendwa msikilizaji wangu, na kusalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Askofu Anderson Mwiti wa kanisa la Redeemed Gospel Church hapa mjini Nanyuki, na nashukuru Mungu sana ya kwamba neema yake Mwenyezi Mungu imetutosha ili kwamba tukaweze kukutana tena katika kipindi hiki na kwa ajili ya kulishiriki neno la Bwana pamoja. Hivyo basi mahali ulipo na kukaribisha sana on board kwa dakika chache zilizo mbele yetu tuweze kuingia pamoja katika neno. Maandiko inasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Jehova. Naomba ya kwamba siku ya leo baraka zake Mwenyezi Mungu zikaweze kufuatana nawe unaposikiliza hili neno, wewe ambaye uko pale kwenye redio yako na pia wewe ambaye uko kwenye Facebook Live. Tuko live on Facebook. My Facebook page is Anderson Mwiti. Tuko live tayari on Facebook kwa ajili ya watu ambao pengine wako mbali sana ama pia uko karibu lakini ungelitaka tuende pamoja on video katika Facebook. May God bless you. God be with you forever in the name of Jesus. I want to promise you that this one will change you forever. This one will transform your life. This one will make you better day after day in the mighty name of Jesus Christ. I'm so happy to be here this wonderful Thursday. Hii ndio siku yetu ya mwisho katika vipindi zetu za katikati ya wiki. Kumbuka tuko hapa kila Tuesday, tuko hapa kila Wednesday na tuko hapa kila Thursday saa 8 hadi saa 9. Tuko kwenye mitambo hii na pia tunarejea hapa tena siku ya Jumapili asubuhi saa 1 hadi saa 2. Niko hapa tena kwa neema yake Mwenyezi Mungu, and I want to give God all the glory for the opportunity that he has given unto me to share with you the word of God wherever you are, day after day, day after day, day after day. I want to thank God kwa ajili ambao ya wale ambao umezidi kulipokea neno siku baada ya siku. Kama vile mwili wako unataka chakula cha kila siku, ndivyo hata mwili wako wa kiroho, ndivyo hata mtu wako wa kiroho, ndani ya roho yako unahitaji chakula cha kiroho siku baada ya siku, siku baada ya siku, to make you strong, kwa sababu whatever is physical comes from the spirit. If you can make your spiritual life strong, then you shall overcome the things of the world. I pray for you today. May you be strong in the spirit, in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. And may God bless you, God keep you, God prosper you. I'm so excited to be chosen by God to be here. It is not of my own making, but it is by the grace, by the favor of God that I sit here today, ili kwamba niweze kukuletea neno la Bwana as we break for the weekend. And I am excited about this weekend because this month we are going to be out there preaching the gospel by the grace of God. I believe that God is going to reach out to many with the mercies of God. God is going to reach out to so many people with his mercies, with his mercies, with his mercies. And I pray may you be one of the people that will receive the mercies of God this month in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. And therefore, may God bless you. I want us to get on board in the few minutes that are ahead of me today. We are speaking about the perfection of the mercies of God. We are speaking at this month about the God who is merciful. Psalm 116, verse number 5, the Bible tells us that God is merciful. And I am saying this month, kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kutenda katika maisha ya mtu because he is a merciful God. Mungu mpendwa huona uchungu wako. Mungu huona kuna mtu ambaye kilio chako kimemfikia Mungu. Kuna mtu ambaye uchungu wako umefikia Mungu. Kuna mtu ambaye udhaifu wako Mungu anautazama. Daudi alifika mahali akamwambia Bwana, God, you know that I am just but a flesh. You know that God, I cannot do anything by myself. I am just but a flesh. Oh God, have mercy on me. And this month we are sharing on the mercies of Vitu ambavyo kwa uwezo wetu hatuwezi, vitu ambavyo hatuna nguvu zozote, but we are leaning on the mercies of God. I'll be taking you through the word of God, ni kuonyesha mpendo, kuna vitu ambavyo Mungu hufanya kwa sababu ya huruma zake mwenyewe, kwa sababu Mungu huhurumia watu. Mpendwa, God does not want you to cry forever. He is a merciful God. He will not sit down and see you in pain forever. He is a merciful God. He will not sit back and see you are suffering forever. He is a merciful God. And my prayer this month is, may the mercies of God reach you in the mighty name of Jesus Christ. It is my prayer for you. It is my prayer that I'll be praying with you through this radio. Kule kanisani on Sunday morning. This will be my prayer. May the mercies of God reach somebody this month in the mighty name of Jesus. Let God do something in your life that you cannot explain yourself, but you shall look and say, this has happened only by the mercies of God. Things that you cannot account for. You know, accountants account for things, but there are things that God does that we cannot actually account for. We cannot explain how it happened. We cannot explain how we got out of that pit. We cannot explain how we were delivered. We will only turn back and say, it is by the mercies of God. It is by the mercies of God. When we were supposed to die, the mercies of God preserved us. And this afternoon, I want to share with you on the mercies of God for preservation. The mercies of God for preservation in the mighty name of Jesus. And Father, I pray that whomsoever hears this word today, may their hope be built up in you, that you shall preserve them in the mighty name of Jesus Christ. Oh, my Father, my God, your mercies preserves men. Your mercies preserve men. And I pray in the name of Jesus, may somebody hearing me today be preserved by the mercies of God in the name of Jesus Christ, Son of the living God. Daniel chapter number 6. Daniel chapter number 6. We shall look at a few things here on what the mercies of God can do in pertaining the matter of preservation, pertaining the subject and the matter of preservation. I'm talking about when you are supposed to perish, but God preserves you. I'm talking about when you are supposed to be forgotten, but God preserves you. I'm talking about when people have written evil about you, but God preserves you. I'm talking about a situation where you are supposed to be deleted from the files of this earth, but God preserves you. And I declare this month in the mighty name of Jesus, somebody shall be preserved by mercy. Somebody shall be preserved by mercy in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. May the mercies of God preserve you when you are supposed to be sick. May God preserve you when you are supposed to go down because of the pressures of the things of life. May my God preserve you when you are supposed to be forgotten, when the people are standing out there to see what will come out of you because they know what you are going through. I pray, may my God preserve you in the mighty name of Jesus Christ. You can declare and say in the name of Jesus, in this situation, my God will preserve me. My God will preserve me. My God will preserve me. And I will rise again. And I will rise again. My God will preserve you. Daniel chapter number 6. We begin in verse number 11. Oh, Makayaba Zeketa. The Bible says, basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua. We will be looking later at the prayer as a catalyst of mercy. Oh my God, how do we receive mercy? We will be looking at this subject later on how prayer is a catalyst of mercy. And I believe in In prayer, we shall receive the mercies of God. Maandiko inasema siku moja watu wameonea Danieli wivu kwa sababu ya vile amezidi kupata promotion, na wakaenda kwa mfalme wakamwambia mfalme, tunaomba mfalme uandike decree ya kwamba mtu yeyote asiyeomba kwa miungu yako mfalme arushwe kwenye tundu la simba, kwa sababu wametafuta Danieli, watamtoa wapi ili aweze kuangamizwa? Because the favor is upon his life. I always like to tell you, brothers and sisters, that every favor you receive from God will attract the favor of men. I say every favor you receive from God will attract the favor of men. Kuna watu wataumwa when God begins to favor you. Wakati Danieli aliinuliwa by favor, kuna watu walisikia vibaya, wakaanza kutafuta vile ambavyo watamwangamiza Daniel. Wakasema ya kwamba tukimtafuta kwa wizi hatutampata, tukimtafuta kwa ujambazi hatutampata, tukimtafuta kwa usherati hatutampata, tukimtafuta kwa uovu hatutampata. Wakasema mahali tu tunaweza mpata ni kuhusiana na mambo yanayohusu Mungu wake. They knew Daniel. They knew Daniel. When it comes to matters of God, he shall not compromise. And I pray for you today, if you want to see the mercies of God, may you be steadfast. It doesn't matter what is happening around you, my brother, my sister. Be steadfast. Be strong in the Lord. Be strong in the Lord and the power of his might. Be strong in the Lord. May you not be shaken. May you not be removed. May you not be taken away from the presence of God. Wakikutafuta wakupate kwa Mungu, wanapotarajia kama Ayubu, mke wake anakuja anamwambia, si utukane huyu Mungu ufe. Anamwambia hapana, I shall not compromise my integrity. Mpendwa, ukitaka kuona huruma za Jehova, wewe msimamie Mungu, kaa uweponi mwa Bwana. You shall see the mercy. Hey, you shall see the mercies of God. Wakasema huyu Danieli hatuwezi kumpata ila ni katika mambo yanayohusu Mungu wake. And the Bible say, the decree was written, the decree was signed, ya kwamba kila mmoja aabudu miungu ya sanamu. Lakini Danieli akasema hapana. The Bible said, Danieli alipojua ya kwamba sheria imeandikwa, akaendelea na maombi, akaendelea na maombi, akaendelea kumtafuta Bwana. Maandiko inasema na ndivyo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30? Hey! Katika muda wa siku 30, yani Daniel could not stay for 30 days without the prayer, without the praying for 3 times a day. How long do you stay without the prayer? You need the mercies of God. How long do you stay without the prayer? How long can you stay without the prayer? Daniel, knowing that a decree of death sentence has been written, he says, prayer is my lifeline. Prayer is where I stand. Prayer is what I cannot do without. Akaendelea, ikawa kwa mfalme ukasema atatupwa katika tundu la simba. Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu akasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe mfalme, wala ile marufuku uliotia sahihi, bali anaomba dua mara tatu kwa kila siku.
You need the mercies of God. How many times do you pray? We'll be looking at the subject of prayer alone as a trigger of the mercies of God. But let's move on for today. Basi mfalme aliposikia maneno haya, alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumuokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kwamba sheria ya Wamedi na Waajemi isibadilishe neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako, Mungu wako, Mungu wake unayemtumikia daima, ah, my God, your God whom you serve continually, he will deliver you. Your God whom you serve continually, Daniel, he will deliver you. Asubuhi mfalme, maandiko inasema, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku mkucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Danima asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka kwenye ile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu unayemtumikia daima ameweza kukuponya kwa simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, uishi milele, Mungu wangu ametuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba, hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Nimekuja kukuambia mpendwa, huruma za Mungu, huruma za Mungu zitakuhifadhi. Nasema huruma za Mungu zitakuhifadhi. Nasema huruma zake Mwenyezi Mungu zina uwezo wa kukuhifadhi kutoka kwa vinywa na makanywa ya simba, in the mighty name of Jesus. And I pray for somebody today in the month of July, may the mercies of God preserve you from the mouths of lions ambazo watu wamekurusha waone ukiangamia. I pray for you, may the mercies of God preserve you in the mighty name of Jesus. Kuna mtu nasikia kuambia leo, hiyo simba haitakuangamiza. Mercy will preserve you. Mercy will keep you. Mercies of God. Za Danieli angeamua ni kupigana na wale simba hangewaweza, angeamua ni vita na wale simba hangewaweza. Nataka uelewe mpendwa, Danieli hakuwa mtu wa kwanza kurushwa kwenye tundu la simba. Hii ilikuwa the harshest punishment ambayo mfalme alikuwa anafanya, ya kwamba mtu aliyeasi arushwe kwenye tundu lile la simba. Kumbuka hii tundu la simba aliko kwa msitu, liko hapo tu kwa ikulu ya mfalme. It was a grave, it was a death sentence for those who defy the commandments of the king. So Danieli hakuwa wa kwanza. This was not an experiment, brother. This was not an experiment they were doing. Hawakuwa wanajaribu waone ni kana kwamba simba watakula mtu. Wengine walikuwa wamekuliwa, wengine walikuwa wameangamizwa na hawa simba. Kwa hivyo watu hawa wakichukua Danieli wamweke kwa tundu la simba, it was not an experiment. They knew Daniel atakuwa nyama za simba usiku huo. But I want you to hear this story ya kwamba mfalme alikuwa ameona the commitment of Daniel to his God. Woo! You want the mercies of God? Where is your commitment? You want the mercies of God? Where is your commitment? The Bible saying, mfalme alijaribu kumwokoa Danieli, Akashindwa. We will be getting back again to the triggers of the mercies of God, which is prayer, which is serving God, and many others. But for today I want us to see ya kwamba mfalme alijaribu kumwokoa Danieli. Maandiko inasema alijaribu kuokoa Danieli mpaka kukawa jioni asiweze kumwokoa. Akafika mwisho. Yaani mfalme amejaribu kuongea na hawa watu, amejaribu kuwaonyesha jamani, you can save this man. Akaambiwa hapana, mfalme, ni wewe ulitia sahihi ya kwamba kila mmoja atakayeomba Mungu mwingine atiwe kwenye tundu la simba. And your law is final. Your law is final. Pendwa, nimekuja nikuambie kuna sheria za jamii ambazo ni final kulingana na wanadamu. Nasema kuna sheria ambazo kulingana na wachawi ni final. Nasema kuna sheria kulingana na warogi ni final, but they are not final before the mercies of God. I say they are not final before the mercies of God. Nasema kuna sheria ambazo kulingana na watu, kuna hali ukifika kulingana na watu wamemalizana na wewe. But I came to say to somebody today, they are not the final when it comes to the mercies of God. They are not the final when mercies of God apply. And I came to pray for somebody today. May there be an intervention by mercy. May there be an intervention by mercy. Where your strength is gone, may there be an intervention by mercy. Where your effort is gone, may there be an intervention by mercy. Mahali ambapo sheria imeandikwa ya kwamba katika jamii hii watu wote wakifika mahali waangamie, huyu mtoto aangamie, huyu mama aangamie, huyu mzee aangamie. I came to speak to somebody today. Mercy will preserve you. Mercy will preserve you. Mercy will preserve you. And this month we are crying to the mercies of God. Tukimwambia Bwana, have mercy Lord, have mercy Lord. Habakuki alifika mahali akaona uangamizo unaoshuka juu ya Israeli, akamwambia Bwana, in wrath, remember mercy, remember your mercy God, remember mercy. Na mwezi huu natangaza, kuna mtu umekimbia vya kutosha, mercy will apply. Kuna mtu umetumia pesa zimeisha, mercy will apply. Kuna mtu Mungu amenituma nimwambie, mercy will apply in the mighty name of Jesus. Ndio maana wiki hii na mwezi huu nazunguka kila mahali nikiambia watu mercy, mercy, mercy. Waliomalizana na wewe, they will see the mercies of God. Waliosema Danieli ingia kwenye tundu la simba, they will be the first ones to see the mercy at work. And I pray for you today, may people see mercy at work. May people see mercy at work in the mighty name of Jesus. Wakasema, Daniel, tumejaribu kukuokoa tumeshindwa. Mfalme akaenda nyumbani, akamtazama Danieli, akamwambia Daniel, nimepambana vile ningefanya. Mpendwa, naona mtu ambaye umeambiwa sisi tumefanya kile tungeweza kufanya na wamekuacha. Tumejaribu vile tungeweza, tumefika mwisho, tumejaribu vile tungeweza, hatuna lingine la kufanya. Maandiko inasema mfalme akaenda nyumbani akiwa anasema, woi Danieli, ningelikuwa nacho kufanya ningefanya. Pendwa, nataka unielewe, when people have come to an end, mercy will apply. When relatives have come to an end, mercy will apply. God have mercy. This is my prayer this month. God have mercy. Have mercy over somebody that have been beaten right, left, up and down. God have mercy. Maandiko inasema wakati walienda nyumbani, huyu mfalme alikosa Usingizi, akaamkia asubuhi, akaenda kwenye lile tundu la simba kumtazama, amehuzunika. Akafika pale akauliza Danieli, je, Danieli, Mungu unayemtumikia kwa bidii hii ameweza kukuokoa kutoka kwa vinywa za simba? Danieli akainua macho akamwambia mfalme, ishi milele. Woo! Maana Mungu ametuma malaika, Mungu amenihurumia, ametuma malaika wakafunga vinywa za simba. Kuna mtu naomba siku ya leo Mungu atumane kwa ajili ya huruma zake. Mungu atumane kwa ajili ya huruma zake, si kwa sababu ya sadaka yako, lakini kwa sababu ya huruma. Si kwa sababu ya fungu la kumi, ni kwa sababu ya huruma. Si kwa sababu ya uwezo wako, lakini kwa sababu ya huruma. Mungu na hakuhurumie. Na mtu naombea mwezi huu, Bwana alinituma niwaambie wapendwa, Mungu anahurumia watu. Kuna mtu utaona huruma, unaambia pastor, kama Daudi alivyosema, Bwana, ungelikuwa unapokea dhabihu za ng'ombe na kondoo, si ningechinja wengi sana, lakini kile ambacho unahitaji Bwana is a broken heart. Kuna mtu ambaye unasema, pastor, nimetoa kile ningetoa, nimetoa sadaka, nimetoa mbegu, nimepanda, nimefanya vyote, bado sijaona matokeo. Mungu alikuwa anangojea mpendwa, ufike mahali utaona ya kwamba si kwa nguvu zako bali kwa uwezo wako, lakini ni kwa huruma zake Jehova. And I lift up my hands and pray for somebody. May you see the mercies of God. I say, may you see the mercies of God. And in the name of Jesus Christ, may you be delivered by the mercies of God. Four things quickly. What the result of the preservation by mercy? Danieli amehifadhiwa, ameokolewa kwa vinywa za simba by the mercies of God. There is nothing he can do about it. Remember, yeye ni mateka kule. There is nothing he can do about it, lakini Mungu akamhurumia. What are the four results of the mercies of preservation? When God has preserved you by mercy, number one, when God has preserved you by mercy, number one, people will be witnesses of the power of God. I say number one, the result of preservation by mercy is that the people will see the power of God. And I pray for you today, may this month, may this season be the season that the people will see the power of God by your preservation. Watu watazame waseme kweli, kama hajaangamia kuna Mungu mbinguni. Ayayaya. Kama bado huyu yuko hai, basi kuna Mungu mbinguni. Kama aliyoyapitia haikumuangamiza, basi kuna Mungu mbinguni. I pray for you today. May you be a letter. May you be a messenger. I say may you not only be a messenger, but may you be a messenger. I pray for you today. May you not only be a messenger, but may you be a messenger of the preservation of God. Ya kwamba wakikutazama watasema this is how God preserves his people. Huyu amehifadhiwa na Bwana. Mkimuona akiwa hai, mjue ni Mungu amemuhifadhi. Mkimuona biashara yake bado inasimama, basi kuna nguvu za kuhifadhi. I pray for you, my listener. May this month, may you not only be a messenger, but may you be a message of preservation. Number two, when God has shown you mercy and preserved you, your enemies are silenced. Me, I love this because many enemies surround me all over. But I love the mercies of God. Kwa sababu mpendwa, kuna vita ambazo hauwezi kujipigania. Oh my God. Kuna vita dada hautaweza kujipigania. Utapiga wangapi? Kama kushoto kuna adui, kama kulia kuna adui, kama mbele yako ni adui, kama yule Nahum alisema in Nahum chapter 2 ya kwamba atawanyishaye amesimama mbele ya uso wako. Yani wako mbele, wako nyuma, wako kando, wako juu, wako chini, utapiganaje na wao wote?
But I want to tell you today, mercy, mercy will silence them. I pray for somebody today. May mercy silence them this month. May God show you mercy ya kwamba waliongojea waone kile kitakachofanyika. May mercy preserve you. May mercy show you. May mercy, mercy, mercy silence them in the name of Jesus Christ. Umejaribu kujitetea, unaambiwa nyamaza. Unajaribu kujitetea, unaambiwa you are a liar. Unajaribu kujitetea, unaambiwa to hell with you. I pray for you today. May mercy silence your adversaries in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. May mercy, mercy, mercy. Mungu akuinue kwa huruma zake. Mungu akuhurumie, aone walivyokuongea, aone waliotarajia mabaya ionekane kwa maisha yako. Mungu wa mbinguni atazame mwezi huu, aone vile walivyokuzunguka wakisema huyu atamezwa mwezi huu, huyu ataangamia before 2026 is over. Si Mungu akuhifadhi by his mercies. Umwambie Bwana, kwa hakika kushoto wamejaa, kulia ndio hao, sina uwezo wowote Bwana, but your mercy can deliver me. I pray for somebody today. May mercies of God silence your enemies in the name of Jesus. Kama vile Hana alienda mbele zake Bwana, hana uwezo wowote. Mume wake anamwambia Hana, ni nini nitafanya? Am I God, ya kwamba ni mimi nimekunyima watoto? Anajaribu kumtia moyo. There is nothing Elkanah could do. But one day the mercies of God showed up upon the life of Hannah, and the Peninnah went silent. I pray for you today in the name of Jesus. By the mercies of God, may your Peninnahs be silent in the name of Jesus. Si Mungu akuhurumie mwezi huu mpendwa. Si Mungu akuhurumie mwezi huu mpendwa. In the mighty name of Jesus Christ, that every Peninnah will go silent in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Number three, when mercies show up, when you are preserved by mercy, you are given another chance for you to prosper. Woo! What the preservation does ni kwamba ulistahili kuishia hapa. Hadithi ya maisha yako tulistahili kuiandika mpaka jana. Hadithi ya maisha yako tulistahili kuiandika mpaka Julai. Ayaya. I pray for somebody today. May God give you another chance by mercy. I pray for somebody today. May God give you another chance by mercy. Si kwa sababu wewe ni mzuri sana, but may God give you another chance by mercy. Ayaya. Si kwamba sio wewe ulikosea. Hata mwingine ananiambia, pastor, mahali mimi napitia, najua ni mimi nilikosea. I pray to the merciful God, the God of another chance, the God who picks up his people again. Unaweza hata kuangalia na ujue hii ni makosa yangu, but I'm praying for somebody this month. By the mercies of God, may God give you another chance. May God give you another chance to rise. May God give you another chance to smile. May God give you another chance to be happy. May God give you another chance to rejoice. May God give you another chance by mercy. Hii ni ombi langu. May God give you another chance by his mercies. By his mercies, may God give you another opportunity. May God give you another opportunity to be free. Oh my God, may God give you another chance to be free. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Unasema, pastor, mahali napitia ni pagumu. Mimi nakuombea, because preservation gives you another opportunity, gives you another chance, gives you another open door. Yani milango yako ilifungana, na hata mingine ukiangalia unaona you contributed to the closing of those doors.
Najua kuna mambo mpendwa, hata mahali unakaa unajichukia mwenyewe, unasema I'm a fool, ni mimi mjinga, ni mimi niliingia kwa mtego huu, ni mimi nilijiingiza hapa. Yani unafika mahali mpaka mwenyewe unaangalia unasema I contributed to my situation. Hear me, my brother, my sister, God is going to show you mercy. I say God is going to show you mercy. Kuna siku moja Daudi aliambiwa, Daudi, it is you that has caused this upon yourself. And then he cried to God for mercy. I'm here this month. I've been redeemed church this month. Pray and beseeching God. Nikiuliza Mungu, Bwana, najua unaweza kupea watu wako nafasi ingine ya kuishi. Unaweza pea huyu dada nafasi ingine ya kuchagua kile anataka katika maisha haya. You can give this person another chance, oh God. This is my prayer for my listeners. It is my prayer for those who will be coming to church this month, that I know, God, that some of the things your people are passing through, it is because of their own making, the making of their fathers, the making of their mothers, the making of their sisters. But God, you can give them another chance. You can give them another opportunity. You can preserve them, oh God, so that they can have another opportunity. I pray for you today. May preservation give you another chance. May God preserve you through this season. May God preserve you through this season and show you mercy and give you another opportunity. Hata kama ni wewe ulisababisha ukafutwa hiyo kazi, I'm praying for you. May God give you chance for another job. May God give you another chance. I pray for somebody listening to me today. I pray for somebody watching me Facebook Live. May God give you another chance. May God give you another chance. I pray for you, may God, by His mercies, by His mercies, by His mercies, give you another chance. Let Him give you another chance to attend that interview. Let Him give you another chance to be in your own home. Let Him give you another chance. I pray in the name of Jesus. Let God give you another chance. Let God by His mercies preserve you, because preservation will give you another chance. Last thing before I leave this studio, ni kukuambia mpendwa, when God preserves you by His mercies, your faith is built more and more. Your faith is strengthened. And I pray for somebody today, your faith will be strengthened. Oh my God. Kuna mtu naona yale Mungu atatenda mwezi huu kwa huruma zake, itakuacha ukiwa mwinjilisti. Oh my God, itakuacha ukiwa unatangaza injili ya Bwana. Yaani kuna mtu hatukujui leo, kuna mtu ambaye hata unafika church unakaa kule nyuma. Kuna mtu hata tangu Januari you have not witnessed to anybody kwa sababu ya mambo umekuwa ukipitia, unashindwa hata nitasimama mbele ya watu kuwaambia nini. I am calling for a testimony. Kuna mtu ambaye ile preservation Mungu anakupatia, unatokea ukiwa na ushuhuda, imani yako inaenda kujengeka. Utasimama na kusema, ukiona Mungu amenitoa kwa hii, nitaishi kumshuhudia, nitaishi kutangaza wema wake, nitaishi kusema ya kwamba Yesu ni Bwana. Kuna mtu naombea siku ya leo, as God preserves you by his mercies, may your faith be strengthened. Kuna mtu yale tunaongea leo, by the day we come to December 2026, ni wewe utakuwa unaniuliza, askofu, where are you heading to? Unaenda wapi crusade next? I want to come and testify. Where will be your next crusade? I want to be there and testify. I pray for somebody this day in the mighty name of Jesus Christ. By the mercies of God, you shall rise up and be strengthened in your faith. Imani yako itajengeka. Utasema, ukiona Mungu amenihifadhi katika mambo haya yote, mimi nitaishi kumtumikia. Somebody's faith is about to be built by the mercies of God, that is by preservation, by the mercies of God that will preserve you through this fire.
My God, Shadrach, Meshach, Abednego, when you have been through this fire and God has preserved you, mtatangaza Mungu Babiloni mzima, mtatangaza Mungu katika hii taifa nzima. Kuna watu ambao imani yako ya maombi inaenda kujengeka. When you see how God has preserved you this month, when you see the mercies of God upon your life, when you see how God has preserved you by mercy, mahali unasema hapa ningeangamia, lakini Mungu amenihifadhi tu kwa huruma zake. I want to tell you, my brother, my sister, by the preservation of God, you shall testify. Your faith shall be built. And I am believing God ya kwamba neno ninalolinena leo halianguki chini. Kuna moyo linabadilisha. Kuna mtu imani yake itajengeka. I came here to tell you today, my brother, my sister, the mercies of God will preserve you, and you are getting out of that place with the power, with the faith, with the strength, in the mighty name of Jesus Christ. Kwani Daudi alisimama mbele ya Goliath akamwambia nini? Akaambia Sauli ya kwamba Saul, nimekuwa kule kwenye msitu. Yaani ukiona nasimama mbele ya Goliath ni kwa sababu Mungu ameniokoa, amenihifadhi kutoka kwa mikono ya masimba na ndubu kule kichakani. Na huyu Mfilisti ambaye hata kutahiriwa hajatahiriwa, ninaenda kumpeana nyama zake kwa ndege wa angani. My Father, my God, akasema huyu nitapeana nyama zake leo kwa ndege za angani. Imani ya Daudi ilijengeka wakati Mungu alimuhifadhi kule kutoka kwa vinywa za simba na ndubu. Kuna mtu ambaye nataka nikuambie mpendwa, moto unayopitia leo sio wa kukuangamiza, ni wa kujenga imani yako. Hadi abakayaba. Kuna mtu naona ukiniambia askofu, nataka kuja church nitoe ushuhuda, maana nimetiwa nguvu kwa kuhifadhiwa kwa huruma zake Mwenyezi Mungu. Na kuombea mpendwa msikilizaji wangu, may God preserve you by mercy. Number one, that you shall be a message of the power of God. Number two, that your enemy shall be silenced. Number three, that you will have another chance to rise. And number four, that your faith will be strengthened in the name of Jesus Christ, Son of the living God. Na kuombea mahali ulipo sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa huruma zake Mwenyezi Mungu uhifadhiwe. Sharibaka, kwa huruma zake Mwenyezi Mungu uhifadhiwe, ya kwamba huo moto hautakuchoma, ya kwamba hayo masimba haitakudhuru. Kwa huruma zake Mwenyezi Mungu uhifadhiwe. I pray for your preservation now in the mighty name of Jesus Christ. I pray for your preservation now in the mighty name of Jesus Christ. Yeyote ambaye unapitia katika mambo, katika hali unaona ni ya kukuangamiza, mimi nimetumwa hapa nikuambie leo, kwa huruma zake Mwenyezi Mungu utahifadhiwa. Father, in the name of Jesus, I pray that somebody shall believe this word. Na yule ambaye aliyenisikia kupitia kwa redio, aliye kwenye Facebook Live, Bwana naomba ya kwamba nitamuona baada yake kuhifadhiwa, nitamuona baada yake kuhifadhiwa akiwa na ushuhuda wa kusema nyumba yangu ingelifungwa mwezi wa Julai, lakini Mungu alinihifadhi. Ya kwamba nilikuwa wa kulazwa mwezi wa Julai, lakini Mungu alinihifadhi. Ya kwamba nilipitia mazito the first half of the year, but Mungu alinihifadhi kwa huruma zake. Na kuombea mpendwa msikilizaji wangu, kwa huruma zake Mwenyezi Mungu ukahifadhiwe. In the name of Jesus Christ, I pray for you, declaring that you shall not die, but you shall live to declare the goodness of God. May my God preserve you by his mercy. May my God preserve you. That blood pressure is not your portion. May my God preserve you despite what you are going through. That stomach ulcer is not your portion. May God preserve you in the mighty name of Jesus. That mental illness is not your portion. May God preserve you in the mighty name of Jesus. And you are getting out of it strengthened in faith and with a testimony in Jesus' precious name I pray. Amen and amen. May God bless you. Mungu awabariki sana wapendwa wasikilizaji wangu mahali pote ulipo. Mimi namalizia vipindi zangu za katikati ya wiki kwenye ujuzi hapa leo, alafu tutaonana siku ya Jumapili asubuhi saa 1 asubuhi nitakuwa hapa kwa neema yake Mwenyezi Mungu, na saa 3:30 kamili tutakuwa tunaanza ibada kule kanisani. And I believe by the grace of God, this is our month, it's a season of evangelism. So we shall be doing our services early and finish early, maana Mungu amenituma niende kule nikatangazie watu juu ya huruma zake. So don't come to church late on Sunday. You may find us gone to tell the people out there on the mercies of God. Come early and catch up with us, maana Mungu ameniagiza niende katika mitaa nikiambia watu ya kwamba bado ana huruma na maisha yao. Oh my God. And then